Habari, karibu kwenye channel yangu. Kusupport video hii naomba usubscribe ili kusaidia channel yangu kuendelea kukua. Pia usisahau kulike, kucomment kama una swali, maoni au mchango wowote. Leo tutatengeneza biskuti za tangawizi na mahitaji yetu ni kama hayo yanayoonekana hapo. Kwanza tutaanza kwa kulainisha siagi yetu, yani hivyo kuichanganya kwa kutumia mashine. Tutachanganya siagi hii mpaka ilainike kabisa. Inapoishalainika tutaongeza icing sugar kama hivyo na kuendelea kuchanganya. Tayari mchanganyiko wetu unaonekana umeanza kulainika vizuri, kwa umeshachanganyika vizuri kama hivyo umeona. Basi hapa tutaongeza yai na kuendelea kupiga mchanganyiko wetu kama hivyo. Kama unavyoona mchanganyiko umelainika kabisa mzuri. Basi tutaongeza tangawizi kijiko kimoja cha chakula. Tangawizi ni tangawizi iliyosagwa, yani unakwangua kwenye kile kitu cha kukwangulia karoti ama nyanya. Unaikwangua ili upate kama hivyo inavyoonekana hapo kwenye kile kidogo kabisa cha mwisho. Sasa tutaongeza mdalasini kijiko kimoja cha chai na tutaendelea kuchanganya. Sasa tutachanganya unga wetu gramu 300 pamoja na robo kijiko cha chai cha baking powder. Tutachekecha pamoja kama hivyo na tutachanganya. Tutatumia mashine kuendelea kuchanganya kidogo, yani kwa muda mchache, na tutaendelea kutumia mwiko wetu tena kuchanganya. Inategemea hapa sasa, kama unahitaji biskuti zako kuwa ngumu zaidi, itabidi uongeze unga labda kidogo, yani unataka unga wako uwe mgumu mgumu sana, yani unga mzito. Lakini kwa hivi uko sawa tu, unafaa. Hautakiwi kuwa mgumu sana wala hautakiwi kuwa mlaini sana, unatakiwa kuwa katikati tu kama hivyo unavyoona, yaani kwamba unaweza kushikika mkononi kama hivyo unavyoona. Basi hapa ni tray yetu tukaenda kuokea, tumeshaiandaa, tumeipaka mafuta na unga kidogo kama unavyoona. Basi sasa tutaanza kutengeneza kwa ajili ya kuoka. Hapa unaweza ukatumia kijiko, nusu kijiko cha chakula kutengeneza viduara kama hivyo. Umeona hivyo ni kijiko. Kwa hiyo utatumia kutengeneza viduara kama hivyo. Lakini pia unaweza ukausukuma unga wako kama unga wa maandazi, ukachukua kata ya aina yoyote kama ya mdoli, kama ya chochote, ukatumia kukata.
Mimi napendelea hivi nikiwa natengeneza biskuti za tangawizi kwa sababu inasaidia kutengeneza ule mpasuko. Utakuja kuona baadaye tukimaliza kuoka utaona biskuti kama zina mpasuko ule kama wa ginger nuts zinavyokuwa ukinunua za dukani. Ndio maana napendelea kufanya hivyo, lakini unaweza tu ukasukuma ukakata. Kwa hiyo unapima kwenye kijiko kama hivyo, nusu kijiko cha chakula, unatengeneza viduara kama hivyo, unavipanga hapo kwenye tray, ukiacha nafasi ili vinapoenda jikoni, sababu ni mafuta haya yapo huko ndani, lazima vitaongezeka, yani vitasambaa. Kwa hiyo acha nafasi katikati kidogo kama hivyo. Na hapo tayari tumemaliza. Utachukua sukari kama hivyo, utaweka juu kwenye hivyo viduara vyetu. Utanyunyizia sukari kama hivyo. Na pia ukimaliza au wakati kile unapoweka sukari, basi kibonyeze kwa kiduara kidogo ili kiwe kama round fulani, yani kisiwe kama kiboliboli tena, yani kibonyeze kidogo. Kwa ndo kama hivyo unavyoona biskuti zetu tayari zimeshaiva, tumezitoa jikoni, ndo kama hivyo zinavyofanana. Kama unapenda video hii, naomba usisahau kulike, kusubscribe na kucomment.